Wangu karibu.
Ah, asante sana bi mkubwa.
Jisikie huru, hapa ndo nyumbani kwetu, wala usiwe na shaka kabisa.
Ah, shukrani sana.
Hili ndo jiko langu.
Yaani hapa ndo tutakuwa tunapika tunakula.
Ah, mimi nitakuwa nakupikia wewe, kazi yako ni kutaka tu na kula nini, mambo yote yanaisha.
God have mercy upon us.
Yaani
Nitakupa kila kitu, nitakufungulia duka Sinza la pamba kali, duka zuri la bakali.
Oh, oh, ah, my God. Ndio maana mimi watu wakiniambia umezeeka mimi nakataa, nasema hajazeeka huyu saizi yangu.
Eh. Ah. Bado kabisa, bado umri namba we, hizo namba tu hizo eji namba.
Afu unajua pale Sinza pale Sinza pale hivi ili clown watu wakukubali wakuone Mnyamwezi inabidi unakuwa na kiclown chako kigari hivi.
Hata utake range, utake Discover.
Bi mkubwa, nitakupa mapenzi, nitakupa mapenzi, nitakupa yani mimi na wewe mchawi mchawi mchawi.
Wewe njoo, wala huyo sio mchawi.
Eh.
Huyu mtoto kabla ya kuwa na wewe nilikuwa na date naye, lakini huyu mtoto alikuwa mpumbavu, alimtangazia rafiki yake huyu mmoja.
Yaani alimwambia tu rafiki yake kama mna date.
Ehe, rafiki yake huyu mmoja ndio nikamfanya video. Wewe ndio unamtisha mgeni wangu. Eh. Nenda. Tena usitoke. Wala usiwe mdogo wangu. Mapenzi ni siri. Mapenzi yanatakiwa yawe siri. Mapenzi ya utu uzima kama sisi yanatakiwa matulie, yani mnakula raha zenu taratibu.
Kwa hiyo na mimi hata nikisema ni nani niwaambie hata marafiki zangu wawili kwa bahati mbaya
Siri. Hata mmoja, achana na wawili, huyu mmoja kosa.
nikiweka status.
Basi. Eh, hello.
Naona mpenzi wako akuposti bana.
Posti?
Ndiyo, yani penzi la moto.
Posti wapi?
Kaposti Insta.
Oya, nipeleke kwa mchungaji yoyote unayemwamini.
Kwamba kuona baria mchungaji gani wa mafuta, wa maji au wa gesi?
Nipeleke kwa mchungaji yoyote. Nipeleke wa kupambana na mizimu mashetani.
Sasa kuna huyo wa gesi ndo hatari.
Kaka, nipeleke okoa maisha yangu kwa mchungaji ambaye anapambana na misukule, mimi nakufa.
Sasa si ndo huyo wa gesi?
Wewe eleweki. Eh, Mungu, ukiniokoa kwenye tatizo naimba kwaya. Kuanzia leo mimi naimba kwaya, haki ya Mungu.